Mambo vipi watu wangu, Masiga TV hapa, tuko Shamz Media maeneo ya Ngara jijini Nairobi. Nimekutana hapa na producer mmoja mkali sana kutoka maeneo ya Western, anafanya kazi nzuri na some of the hits za Western yeye ndio amezitoa. First of all, ujitambulishe, unaitwa nani, watu wakujue and then tuendelee.
Mi naitwa Keith Masika, hiyo ndo jina yangu yenye mamangu alinipea, lakini kimuziki mnanijua ka Kayjay Becado. Hiyo ndo jina yangu ya muziki. Yeah.
Okay. So Becado, tunataka kujua first of all, ulianza kuproduce muziki lini?
Kitambo kidogo. Nimeanza kitambo kidogo maneno na muziki, nimeanza 20, nikikumbuka vizuri ni 2014. Hiyo sasa, hiyo ndo ilikuwa mwanzo mwanzo mimi kuingia studio, kujua studio ni nini, kuanza kufanya nyimbo kadhaa.
So
Yeah.
Most of the people utapata kama ni comedians, kama ni kina nani, kuna place ambayo wao wanaanzia, especially for DJs. Unapata mtu anaanza kama DJ, anakuja baadaye na transition to music. Labda wewe kama Becado, ushai labda kuwa msanii ndio wakuja kwa transition to kuwa producer, ama ushai kuwa DJ, kitu kama hiyo?
Hizo vitu zote mi niliwahi fanya. Mi niliwahi fanya, kama ulikuwa unasikia kitambo kitambo mtu anajiita DJ 10K, nilikuwa mimi. Bado nilisumbua sana. Nikakuja nikakuwa msanii, nikaimba imba kidogo. Nikasema hapana, acha hii niweke kando kidogo. Ndo nikafocus kwa maneno na production. Yeah.
Wakati ambapo wewe ulikuwa msanii, ulitoa nyimbo kadhaa ambazo ziko mpaka sasa hivi.
Ziko tena zinafanya vizuri sana.
Ngapi zilikuwa recorded?
Ngoma nne ziko recorded. Yeah.
Your favorite kwa hizo nne?
Kunayo. My favorite iko.
Gani? Kwa zako sasa.
Okay, kwa zangu kuna ngoma niliimba Umezibeba, na kuna ile nikaimba Emma Teka, kuna Irene na kuna ingine inaitwa Wine Clipper. Yeah.
Umesema kuna wimbo inaitwa Irene.
Yeah.
Mliachana ama mko na hiyo mpaka sasa hivi?
Irene. Okay, si kwa hii date demo anaitwa Irene.
Okay.
Kuna ngoma yenye Sauti Sol aliimba, alichafulia wasichana wanaitwa Irene jina sana. Lakini mi nikasikia vibaya na nikakuja nikasifia wasichana wanaitwa Irene. That's why sasa unaona majina tena zimechipuka Irene, Irene. Yeah.
Wakati ambapo ulikuwa kama DJ, kwa kuja ukaingia kwa muziki, kwa kuja kwa transition now unafanya production. Ni wapi kwenye umeona kwamba kuna pesa mzuri angalau?
Ndugu yangu, muziki iko na pesa. Muziki iko na pesa. Okay, kufanya DJ, kufanya nini pia ni muziki. Lakini hii side yenye niko sasa kufanya production, kurekodi wasanii, ndugu yangu hapo niko sawa, mimi niko sawa. Yeah.
Mambo na production ni kitu ambacho umeenda shule ukajifunza, ama wewe ni wale watu ambao huwa wanasema kwamba tumesomea kwa streets?
Okay, mimi upande na production, mimi sijajifunza production. Babangu alikuwa anacheza litungu. So ni kitu iko talented tu. Mimi nilishika tu mashine hivi tu. Yaani kitu naona mtu anafanya pia mimi nafanya.
Ni kitu ya familia.
Kitu tu iko tu ndani tu ndani. Yeah.
Sasa itaisha na wewe ama unaenda kupass to the next generation?
Hey, hii. Hii hata siwezi ongea. Hii siwezi ongea. Lakini lazima tugawane hivyo hivyo.
Nikiongea na mtu yeyote huwa nakuwa sana interested na county ambayo yeye anatoka. So labda wewe una represent county gani?
Kwenye mimi natoka. Mimi natoka Bungoma. Sena ame Bungoma sendo salubukusu. Unyanya khanu sena ame Bungoma. Na wiche Bungoma ngola samtano riri no reba salisi na ndio la ulangele. Ngakuila sa Mungu au 20 bob from town. Yeah.
Nyinyi ndio watu wenye nyimbo zenu ni keyboard. Keyboard peke yake mnatumia kwa kutengeneza nyimbo.
Mimi hata ukuje na vitu ngapi, ma instrumental ngapi, mimi niko na keyboard. Bro, muziki
Is it true kwamba wasanii wa Bungoma ndio wanapenda keyboard sana?
hapana. Si wasanii wa Bungoma. Na hakuna msanii yote mwenye anaweza tumia ngoma bila instrument ya keyboard. Keyboard ndo first instrument kwa music. Hata awe Warumba, awe Wajaluo, awe nani, hata Wakamba awe nani, lazima tu ni keyboard. Keyboard itakuwa hapo. Hiyo ndo first instrument.
Okay. So tunajua kwamba Shamz Media most of the songs ambazo imetoa ama wasanii ambao imeshirikiana na wao ni Waluhya.
Like, do you also consider other artists wenye wanatoka labda counties zingine ama from other tribes apart from Luhyaland?
Unajua Shamz Media imefanya na wasanii wengi. Kama like naweza toa mfano, yani huyo sio Mluhya.
Iyanii ashaikuwa hapa.
Yani ni hapa Donjo Maber na ile ingine ni hapa bado.
So Becado ndio ameproduce Donjo Maber.
Ukiangalia video ziko hapa ndani. Ile ingine kile hiyo ngoma inaitwaje? Enenenene, siku zote za maisha yangu. Hapa bado.
Guy.
Yeye si Mluhya, bado hizo tunachapa hapa ndani. In short, yani ni msanii wa hapa.
Hizo nyimbo zake zote wewe ndio umetoa as Becado na watu hawajui.
Wachache, wachache.
Wachache wanajua.
Wachache.
Okay. So tukiangalia upande wa Western, nataka kujua wasanii wa gani ambao wewe umework na wao.
Upande wa Western mimi wasanii wenye nimework nao, okay, for example, hakuna celebrity wa Bungoma mwenye mimi sijai work naye. Wote, awe Steve K, ngoma yake kwanza yenye imehit sana ni mimi, awe Wanyenje ni mimi, Opetawamusungu ni mimi, Matata, Mango, Pachoboy, hao wote ni project zangu.
Young Melody, project yako.
Young Melody, Zote ni project zangu.
Your favorite songs ambazo wewe umeproduce as a producer.
Okay, unajua mimi sijaipiga ngoma ikalala. Hiyo ndo shida yangu. Zote ni hit na zote mi nazipenda. Na kila msanii mwenye mi nafanyia ngoma inaenda. Hakuna ngoma mi sijai rekodi ngoma nikasikia tu eti ngoma haisikiki ama haijai. Like watu wanaipendanga tu hivyo. Zote tu mi nazipenda na zinaendanga zote. Yeah.
2025, your best songs.
2025. Niko na Hupatoni, niko na Mundu Humundu,
Hiyo ya kwanza ni ya nani? Hupatoni ni ya nani?
Ni Opetawamusungu.
Omundu Humundu ni ya?
Niko na Mundu Humundu. Niko na Mang'ara.
Ya msanii mgani? Mang'ara. Alafu
Niko na ya Wanyola Obinna na Steve.
Ni hapa.
Haikuwa hapa, lakini ni project yenye mimi nilifanya.
Okay.
Niko na ya Pachoboy. Pachoboy, lakini Pachoboy zake 2025 zote ni hit. Hakuna yenye imelala. Yeah.
Okay.
Kuna Mika Wanyenje Kenda Khusialo, bado ni hapa ndani. Yeah.
Kwa wakati wako wa kutengeneza muziki, msanii ashai kuja hapa kurekodi wimbo na ukamwambia kwamba hii nayo mtu wangu haiwezi?
Kunayo mpaka wengine unaona wanaenda wananyamaza hivyo, huwezi muona tena. Anakanyagia chini hivyo, anabaki hivyo.
Mtu anakuja, Tunamwambia arekebishe.
Hii rekebisha tu, hii iko hivi iko hivi. Hata Pachoboy ndo vile unaona aking'ara hivi. Naambianga huyo msanii hii kitu haiwezi, na mimi siwezi kurekodi kitu yenye najua haiwezi, inaenda kukomentiwa vibaya. Pachoboy anasikiza, unaona anafanya kazi, natoka huko mnaruka paka anawachanganya, anaanza kuwasumbua. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kina kupush wewe kuendelea kufanya kazi ambayo unafanya?
For example, mi naweza sema unajua sisi kama huko Uluyani tulikuwa tumekanyagiwa sana. Tulikuwa tumekanyagiwa sana, so lazima pia tubebe industry ya Waluhya. Najaribu kuisukuma sana ikuje isumbue Kenya mzima mpaka na nje. Na ndo maana unaona usiku silali, mchana niko tu nasukuma, lazima tusukume iende. Ndo maana saa hizi unaona wewe unaweza pita hapo useme wewe ni Mluhya, useme oh wow nice. Yeah. Hiyo ndo my dream na lazima tusukume iende kupitia kwa ngoma. Yeah.
Unajua kuna kazi yenye huwa haikosi challenges. Labda wewe as a producer, challenges ambazo wewe una face ama shida kwenye hii sekta ni gani?
Hey, challenges zenye mimi napata mostly,
apart from kukosa usingizi.
Okay. Unaweza agree na msanii time akose kufika. Kitu ingine, challenge ingine yenye napata, msanii umempimia masaa yake ni masaa 3 ama masaa 2, lakini utaona utashinda kwa hii microphone hata kutoka asubuhi mpaka jioni. So like unaona msanii hana ile practice mzuri ya kukuja studio. So hizo challenges pia mimi napitia sana.
Like upande wako unajua umedeal na wasanii wengi sana. Do you feel kwamba kuna wasanii ambao hukuwa na discipline na kuna wengine ambao hawana discipline kabisa?
Kwanza hiyo sasa ndo kali kabisa. Kuna msanii mwenye unaweza ambia hivi na asikie, na kuna mwingine unaweza mwambia na yeye apingane, yeye anajua kukuliko. Na wewe kuna mdirect, like wewe ni director unamwambia bro, inatakana usimame hivi, anakusambia mimi nimesimama hivi niko sawa. Unaona? Wewe mwenyewe umepima hiyo angomu yako, wewe mwenyewe umeangalia iko sawa. So like kuna msanii mwingine unaweza mwambia bro, fanya hivi. Fanya hivi, fanya hivi, unaona anafanya bila kupingana. Mambo yake inaenda vizuri.
So tuseme Shamz Media, do you like have a fixed amount ambayo mtu anafaa kulipa kurekodi wimbo, ama mko na range kudepend maybe na msanii ama na wimbo wenyewe?
Shamz Media kitu kwanza ni kampuni. Hii ukikuja utaingia huko reception, utaongea na receptionist ako, muongee, muagree, mmalizane. Yaani hiyo utapewa appointment yako sasa siku ya kuja session. So mambo mingi huwa wanamalizia huko. Mimi hata sijuangi wanaongeanga nini, lakini wanamalizianga huko.
Wewe ni hapa tu.
Mimi ni hapa kuja tu deal na wewe kwa microphone. Yeah.
Umesema kwamba Shamz Media is a company. Do you guys also have like a label? Kuna wasanii ambao sasa wako chini yenu nyinyi kama Shamz Media?
Kunao wenye wako assigned hapa.
Yeah.
Wako
So everything yao inakuwa catered na Shamz Media.
Na Shamz Media.
Tuko na kina nani kwa hiyo group? Yeah, it's also good to know wale wasanii ambao wanashughulikiwa na Shamz Media.
Okay. Tukikuja kwa muziki ya Western, tuko na wasanii karibu, tumekuwa nao wengi.
Wale ambao wako active sahi.
Lakini okay, sahi wenye wako active ni karibu 6. Yeah. Karibu ni 6, siwezi wataja.
Uwezo wataja.
Ni 7, sio 6, ni 7. Siwezi wataja hapa, lakini 7. Wenyewe wanajua wanashughulikiwa hapa, kila kitu ni hapa. Yeah.
Okay.
Na kuna bado wa nje sasa wenye si Waluhya.
Oh.
Yeah.
So nyinyi kama Shamz Media, do you also have like your own events ama festivals ambazo nyinyi huwa mnaweka?
Ziko. Huwa tunafanya mingi sana.
Hii mwaka mmefanya ngapi?
Mwaka tumefanya ya Westlands, KICC na kuna ingine ya December. December tuko na Vulai, Kakamega.
Vulai ni ya Shamz.
Bado ni hapa.
Na hizo mbili zenye umesema?
Bado zilikuwa za hapa.
Vulai pia ama kuna jina tofauti?
Kulikuwa na Vunulu, so mwanzo tulikuwa Vunulu.
Vunulu. Oh, hey, nimeiona actually.
Lakini sasa ni Vulai.
So ni Vunulu ime transition to Vulai.
Lakini bado tunatumia, bado pia iko.
If you are asked kuambia wasanii wa Western, haswa vijana ambao ni chipukizi kitu, ungewaambia nini?
Wajitume tu na uandishi. Wajitume tu na uandishi, waache vitu mingi, waache mambo mingi. Industry hii kesho tunaweza kuwa na Pachoboy. Ama leo tuko na Pachoboy. Kesho tutakuwa na Young Melody. Unaona? Hii muziki hainanga, usiangalie kitu yenye mtu, alafu tena wakuwe creative kidogo. Yeah, wakuje na idea. Alafu usipo unachukua content ya msanii fulani uko unaitumia. Jaribu kutunga kitu yako pia, mtu aseme anataka kitu kama ya ule mtu fulani. Hivyo ndo mimi naweza ambia upcoming toka huko Western na wakuje wafanye kazi safi. Yeah.
Na wale wasanii ambao hawajakuja Shamz Media?
Nawakaribisha sana. Nitafute kama hutanipata namba yangu kwa urahisi, maybe uko TikTok, kama uko Facebook ama YouTube, maybe unakimbianga huko unawatch vitu zako huko. Mimi naitwa Becado, hivyo tu. TikTok, Facebook Kayjay Becado, YouTube Kayjay Becado, alafu kampuni Shamz Media kila mahali. Angalia tu jina Shamz Media hivyo tu. Pia ukinitafuta hapo utanipata. Pia mimi niko hapo tu bado. Kama hiyo jina yangu itakulemea kidogo, hiyo Shamz Media tu utanipata hapo. Yeah.
Unajua hizi festivals za Waluhya kama tena Pachoboy iko na mafans wengi sana wenye ni madem. Na hao watu wako na swali, wanakuwa na swali moja tu. Ukipost video watu wanauliza, is he taken? Is he taken? Becado, uko soko kweli?
Bwana, mimi soko nilitolewa.
Uko sure?
Mi soko nilitolewa.
Kitambo.
Soko nilitolewa kitambo. I have a beautiful wife. Mwana so mtitu, mwana omulai.
Vana vanga.
Yeah. Kuka bana borrayo. Bana babo rayo. Yeah.
Okay. Tunaenda December saa hii. What can you tell Waluhya ambao wako Nairobi?
Waluhya wenye mko Nairobi. Eh? For example, tuko na festival iko Kakamega. Jipange, acha tusupport Waluhya wenzenu. Alafu pia you have to be careful. Najua sasa hii ndugu yangu, wewe unaona vitu hii generation vile inatembea. Ukuwe careful, eh? Usifanye kaa ile kitu yenye Pacho alisema ati mbeko safari bila kondomu. Usijaribu. Usijaribu.
Sasa hii mambo ya mbeho free.
Sasa hii mambo ya mbeho free.
Chorea.
Sasa ni December. Eh? Chorea akimbie mbio. Sasa hao ni ladies. Na pia kijana uchunge, unaenda sasa hii mnatoka hapa mnasema mnaenda nyumbani. Sasa hizi watoto wamekula vitu bwana, wamekuwa watu wa big hivi na ni mtoto mdogo. Usiozee jela.
Hajafika miaka serikali.
Hajafika miaka ya serikali bro.
Miaka ni 35.
Atoroke mbio.
Sawa sawa Bicado, kuna kazi ambayo labda tuna expect from you before the end of the year 2025.
Iko. Niko na kazi ya Steve, niko na kazi ya Wanyenje, niko na kazi ya Opeta, niko na kazi ya Pachoboy, niko na kazi ya Mang'ara, niko na yani celebrity wote wa Bungoma.
Steve K.
Na najua wanaangusha hii December.
Hizo nyimbo zote Nyimbo zote zinatoka before the end of the year.
The end of this year. Ziko hapa Shamz hapa. Sasa hizi nikikuwekea hata tunaweza dance tujisahau.
Sawa sawa. Shamz inapatikana wapi specifically?
Okay, Shamz ina locate Nairobi, Ngara. Iko kwa building inajiita Dereshe Towers, Murang'a Road.
7th floor.
7th floor. Yeah.
Thank you so much for your time. Ama do you have anything else to add, kitu yenye labda watu hawajui about wewe?
Hapana, kitu yenye watu hawajui about mimi, mi nika kijana hivi tu vile umeniona. Hata tukikutana utanitandika kofi ati aka ndo Becado, ndo baadaye wewe. Ni hivi tu msimbo, mimi naongeanga maneno mingi mimi. Siwezi sahau kuna kijana mwenye pia nimelea from scratch, anaitwa Soweto. Kama unamsikia huyo kijana, na ni kijana nimemchukua juzi, nikaanza na yeye, kuna ngoma inaitwa Emakombe. Nikatoka kwa Emakombe tukakuja Soweto. Soweto hivyo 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 tukasonga, ngoma zake zote mimi nimemfanyia na bado namlea. Yeah.
Do you know, nakuanga na feeling moja like Soweto anaweza imba gospel vibaya sana.
Soweto anaweza imba gospel vizuri.
Spiritually, anaimbanga spiritually.
Exactly. Naimbanga na zile feeling. Yeah.
Hauna project yake before the end of the year?
Niko naye hapa.
Pia atatoa before the end of the year.
Niko naye hapa. Niko na project ziko hapa mingi sana.
Sijai kuona kwenye shows kama pale Smile City. Ama wewe ni Vulai peke yake?
Smile City nimekuwa huko lakini sio rahisi unipate. Sio rahisi unipate huko. Maana kazi zimejaa studio. Niko na kazi mingi sana za wasanii wenye wanatakana wakuje wafanye hizo kazi.
So Shamz producer ni mmoja?
Hii Shamz ina producer mmoja. Yeah.
Okay, so kuna wengine apart from wewe?
Kuna producer wengine apart from mimi. Yeah.
Okay.
Lakini mostly Mimi ndo niko hapa ndani.
ni wewe. Na mkali.
Wenyewe watajua, tutajulia hapo kwa comment.
Sawa sawa.
Sawa sawa, mimi nashukuru.
Thank you so much for your time, Bicado.
Thank you.
Yes, Bicado producer wa Shamz Media. Hapa ni Masiga TV, tumekuwa naye tukipiga hapa story. Kijana ambaye anafanya kazi nzuri sana. Saa hii siku hizi actually halali, maybe ni juu ya projects ambazo amesema kwamba ako nazo ni mingi zaidi. So mfollow pale TikTok, muone anafanya nini sasa, ameanza kuenda live. This is Masiga TV. Till next time, peace out.